Kwamba Bishop Mwai asirudishe kile ambacho anastahili kurudisha ni shukurani peke yake. Hata mimi zikija ziletwe kwangu siwezi nikarudisha, maana hii ni kazi ya Mungu. Kama mtu amepeana kwa kazi ya Mungu, sio mtu binafsi amepewa, hiyo imepewa kwa kazi ya Mungu.
Tumeona jana, tumeona vinara wawili wameungana pamoja, wale ambao walikuwa maadui, walikuwa wanaitana majina makubwa makubwa mabaya. Jana tumesikia wamebadilisha lugha, wanaitana majina mazuri mazuri. Sasa swali ambalo tunauliza ni hili, kama hao wawili wanaweza salimiana, wale pamoja, wafanye kazi pamoja, je, sisi na ni wafuasi wao, mbona tuachwe tukichukiana na tukitukanana? Nasi pia tuungane, tuwe na amani, tufanye kazi pamoja, tutengeneze nchi yetu. Na wale watu ambao wametoka kule kwetu Mlima Kenya, tafadhali, huu ni wakati wa kupona, naomba tuweze kupona. Najua ukiwa mtu ambaye amepata ile betrayal, unasikia saa zingine kama huwezi amini mtu yeyote. Lakini kama imefanyika, imefanyika. Tupone, tuwape nafasi, tujiandae kwa sababu ya 2027 ikija, tutoke kule uwanjani, tuonyeshe vile tunaweza fanya.
Naona makosa inakuanga tu ni yetu sisi wa Kenya, because tunaamkia siasa, tukimaliza uchaguzi umeisha leo, kesho kesho tunaamkia siasa. Miaka hiyo imebaki miaka 2.5, iko mbali sana. Ni unasema ya kwamba tusirudishwe tena kwa uchaguzi. Ni kama sasa tumeingia tena kwa uchaguzi. Hao wanasiasa tena wameturudisha kwa siasa tena. Tumetoka kwa uchaguzi tena, ni kama tumerudi kwa uchaguzi tena.